Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini COSTECH imezuia uzinduzi wa ripoti ya taasisi ya shirika la haki za binadamu ya Human Rights Watch juu ya hali ya Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ripoti hiyo ilipangwa kuzinduliwa leo jijini Dar es Salaam. Estabela Malisa ameshuhudia tukio hilo.
Ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi, waandishi wa habari wakijitokeza katika moja ya hoteli hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea ripoti ya Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE iliyoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Human Rights Watch. Waandishi wakiwa wanaendelea na majadiliano na kusoma ripoti hiyo ambayo imeandikwa kwa kifupi kuhusu Watanzania hao kunyanyaswa kwa kufanya kazi kama mashine na wengine wakidai kuingiliwa kimwili, ndipo akajitokeza afisa habari wa taasisi hiyo na kuwatoa hofu wanahabari.
Ngoja nikueleze juu ya ripoti. Sawa.
Lakini wakati mvutano nje ukiwa unaendelea kati ya maafisa wa COSTECH na polisi dhidi ya watu wa taasisi ya Human Rights Watch, ndipo wanahabari tukaelezwa kilichokuwa kinaendelea ukumbini hapo.
Tumewaita kwa ajili ya press conference ambapo tulikuwa tunazindua hii ripoti, kufanya kazi mithili ya roboti, unyanyasaji wa watumishi wa ndani wa Tanzania nchini Oman na Umoja wa Falme za Kiarabu. Lakini leo asubuhi kuna maafisa kutoka COSTECH ambao wamekuja wametuambia kwamba hatukufuata the right protocol kwenye research na kwa hiyo hatutaweza ku launch ripoti leo. Tumekuwa na mikutano na ministry tofauti za hapa Tanzania, Foreign Affairs tumemeet now, ila leo asubuhi ndio tumeambiwa kwamba hatukufuata the right protocol.
Nje ya ukumbi, mmoja wa maafisa wa COSTECH aliyejitambulisha kwa jina la William Kindegeta akafafanua kilichowaleta.
Kuna utaratibu wa kufanya utafiti. Kumbe kwetu sisi ukitaka kufanya utafiti wote, uwe wa social, uwe wa sayansi, uwe wote, COSTECH ndio wenye mandate, wanapitisha zile tafiti ambayo unaandika ile dokezo lako, unaweka na unajaza na fomu na vile vile unaweka na CV yako, tunataka kujua wewe ni nani. Inapitishwa katika utaratibu unatakiwa. Kuna komiti kabisa maalum kwa ajili ya kupitisha hizo tafiti, baadaye ndio unaruhusiwa kufanya utafiti. Na ukishapata hiyo, kama sio Mtanzania, unabidi uende immigration, uhamiaji, na uhamiaji vile vile wakupe kibali cha ukazi. Sasa inavyoonekana mtafiti hakuweza kufanya hivyo.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kupata ufafanuzi zaidi tumemwalika huyo afisa mawasiliano wa Human Rights Watch Audrey Wabwire kuweza kujua juu ya kuzuiwa kwao kufanya uzinduzi wa ripoti hiyo.
Tumekaa nao, tumezungumza kwa muda mrefu. Wametueleza kwamba utafiti wowote ambao unafanywa Tanzania lazima mtu afanye apate hiyo kibali. Ila pia wamekubali kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya utafiti hawapati vibali. Na kazi ya Human Rights Watch huwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu kufuata procedures za nchi ambazo tunafanya kazi yetu. Na mtafiti ambaye amefanya huu utafiti ambao ulikuwa unaangazia unyanyasaji wa watumishi wa ndani ambao wanatoka Tanzania wanaenda kazi kule Uarabuni. Alifanya huu utafiti hapa Tanzania, amezungumza na maafisa wengi tu wa serikali, amezungumza na wakala wa uajiri, amezungumza na watumishi wa ndani wenyewe kwa muda mrefu, kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu amekuwa akifanya utafiti huu, hajaifanya kwa siri. Ndio maana sisi leo tumemweleza kwamba tumeifanya huu utafiti, hatujaficha kwamba tuko hapa Tanzania kwa ajili ya hiyo kazi, na hata tulipokuwa tunawaita waandishi wa habari ni kitu ambacho hatujafanya kwa siri wote.
Ndio maana tulishangaa kwamba at the last minute ndio wanatokea na wakutuambia kwamba sasa hatuwezi kuendelea.
Lakini ripoti yenyewe imekwisha toka. Mimi nikitaka kuiona naweza kuiona, mbali ya kwamba mmezuiwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Hatujazuiwa kuzungumza na waandishi wa habari, ndio maana niko na wewe sasa hivi. Ripoti yenyewe iko kwenye website yetu ya Human Rights Watch. Mtu yoyote ambaye anataka kuiangalia anaweza kuisoma, na waandishi wa habari wameripoti leo, siku nzima wamekuwa wakiripoti. Ndio.
Tatizo nini sasa hapa? Sijaelewa kwamba mlichozuiwa nini hasa?
Tulizuiwa kuendelea na huo mkutano mwenyewe.
Aha.
Ndio.
Lakini nyinyi Human Rights Watch ni shirika ambalo lina uzoefu na mambo haya, mnazijua hizi taratibu. Kwa nini hamkufuata hizi taratibu za kuitisha mkutano na waandishi wa habari, kuwaona COSTECH, mpate kibali?
Naam, COSTECH wanasema kwamba kibali hiki kingepatikana kabla wa utafiti wote ufanyike. Ila mtafiti amekuwa akizungumza na serikali, amezungumza nao muda huu wote kwa mwaka zaidi ya mwaka moja sasa, na hakuna mtu ambaye alimwambia kibali hiki kinatakikana, na ndipo hadi sasa hakujua kwamba alipaswa kupata hiki kibali. Lakini hata hivyo hatukuwa na ubaya wowote, ndio maana tuliamua twende COSTECH pale watueleze kwamba tatizo lilikuwa wapi ili tujadiliane tupate way forward. Ndio.
Unaweza kutudokezea ripoti inasema nini?
Ndio, sio kwamba nawadokezea, maana nimeona wenzenu maripota wengi wameshaandika taarifa yenyewe. Na ripoti yenyewe inaangazia tatizo kwamba, well, sio tatizo maana Watanzania wengi wanatafuta kazi na wengi, wanawake wengi, maelfu na maelfu wanaenda Uarabuni. Wanatoka Tanzania wanaenda Uarabuni kutafuta kazi. Wanaenda haswa kufanya kazi za utumishi wa ndani, na wanapofika kule wanapata kwamba mambo sio yalivyo katika mkataba ambao wamepewa. Wengi wanaenda wanakumbana na ubaguzi wa rangi, wengine wanaenda wanabakwa, wengine wanapigwa, wengi wanafanya kazi labda masaa 21 hawapumziki. Na hilo ni tatizo ambalo tumeelezewa na wanawake wengi, zaidi wanawake 50 ambao tumezungumza nao. Na ndipo tulikuwa tunapendekeza kwa serikali ya Tanzania, na tumezungumza na wengi katika mawizara. Tunapendekeza kwamba ni vizuri kwamba mtu ambaye anatoka anakwenda kazi kwenye nchi ya Omani au Falme za Kiarabu anapata training haswa na wakala wa ajira kumweleza kwamba mkataba huu wako unamaanisha hivi na hivi na hivi, na ukipata tatizo unapaswa ufanye hivi. Kisha pia tunapendekeza kwamba mtu akienda apate tatizo lolote aende ubalozini, anapaswa asaidiwe. Maana wengi ambao tumezungumza nao wanasema nilienda ubalozini, nimewaambia kwamba nina tatizo hili ama lile, na wakaniambia kwamba mimi nirudi tu kazini.